Huku upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko Imam Ali bin Abi Talib. Huyu alikuwa ni mtu aliyelelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu ni kijana, akapata mafunzo makubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyekuwa Muislamu wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa historia ilivyoandikwa baada ya mchafuko hii iliyotokea, amefanywa si wa kwanza, amefanywa ni mtoto wa kwanza, lakini yeye ndiye Muislamu wa kwanza kwa kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizomo katika vitabu vya madhhabi mbalimbali. Na yeye ndiye mtu ambaye ameua vigogo vikubwa vikubwa vya makafiri. Hakuna mtu aliyeua vigogo wengi kama yeye, jambo ambalo lilimletea chuki kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza wazi wazi kwamba yeye akiondoka Imam Ali ndiye atakayeongoza Waislamu. Akasimama katika Ghadir Khum akasema wazi wazi, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Yeye ndiye mtu aliyekuwa akiujua Uislamu vizuri sana, hakuna aliyekuwa akimpita yeye.
احنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب بحولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك.